Naam, bwana Kitoa.
Habari ya asubuhi mzee Kitimbo.
Salama sana. Vipi hali mzee Kitoa?
Salama kabisa.
Naam.
Kwema huko?
Kwema kabisa, sijui nyumbani huko. Naam.
Niko na habari nzito nataka nikuelezee.
Naam. Karibu basi ndani tuongee.
Shukran.
Karibu. Karibu, karibu.
Asante.
Karibu, karibu, karibu.
Shukran.
Karibu ndani baba. Karibu.
Mume wangu, mbona hupendi kumtembelea babako? Kwani alikosea nini mzee wako?
Mke wangu, usichokijua ni sawa na usiku wa giza, lakini ipo siku utafahamu yote haya.
Niambie mume wangu, wajua kuna leo na kesho.
Sioni kama huu ni muda mwafaka wa kueleza haya, ila ipo siku utafahamu.
Sawa mume wangu.
Alafu ma, mimi nahisi njaa.
Abe, Tumekula tu saa hii mwanangu.
Nahisi njaa.
Okay, sawa.
Mama Athumani, muandalie mtoto chakula huko.
Aenda jikoni uchukue chakula.
Sawa.
Karibu bwana Kitoa.
Shukran sana.
Karibu sana.
Asante.
Nichukue viti tukae.
Mimi sio mkaaji sana. Mzee Kitimbo, vipi unazifahamu taarifa za kutoa kafara?
Ndiyo nazifahamu, ila hilo swala linanitesa sana nafsi yangu na linazidi kunitia wasiwasi kila wakati.
Kivipi tena? Na unavyojua mila zetu na desturi, kila mwaka lazima tutoe kafara.
Vipi mzee Kitoa, mbona kama umekuja kuniharibia siku? Toka nje.
Mimi nimekuja kupa taarifa.
Toka nje mzee Kitoa, toka nyumbani kwangu.
Na kaa ukijua hiyo ni lazima.
Nimesema utoke nje mzee Kitoa, sitaki kuona hapa.
Sawa.
Sheitani mkubwa wewe. Toka. Toka nje mzee Kitoa, toka, toka. Sitaki kuona hapa. Shenzi mkubwa wewe.
Sawa sawa, yaishe.
Biana siku tu. Shenzi nini huyu?
Chubwi, chubwi.
Chubwi.
Mzee Kitimbo, hizi habari za kafara unazo?
Ndio nazijua. Kwani wewe zinakuhusu nini?
Zinanihusu kwa sababu sisi chama chetu mwili ni mmoja. Na kafara iliyopita wewe ndio ulikuwa mbele mbele ukila nyama. Huu mzee Kitimbo, habari lazima zifike kwa mkuu. Mkuu, mkuu.
Chubwi,
Chubui.
niko na habari mkuu.
Habari gani?
Mzee Kitimbo kakataa kumtoa mwanae kafara.
Mzee Kitimbo. Hivi Mzee Kitimbo ananichukuliaje mimi? Sawa, mimi nitalifanyia kazi.
Sitaki kusema sana, acha inyeshe tujue panapovuja.
Asante kwa taarifa.
Karibu mkuu.
Yaani Mzee Kitimbo anadhani hiki chama ni cha mchezo mchezo. Yeye kama anajua huu, basi mimi nitamuonyesha michezo yangu.
Kijiji hiki kina wachawi wengi, ndio maana hata hakina maendeleo.
Kabisa.
Machafu chafu kweli. Habari zenu? Wewe mtoto na kiherehere sana, nitakuonesha.
Odi. Odi. Odi huku.
Ah, baba.
Naam.
Shikamoo baba.
Marahaba mama, ujambo?
Jambo, sijambo.
Salama. Huyu mumeo yupo?
Yupo ndani.
Nitie kidogo, nina mazungumzo naye. Ah, baba huyo.
Babako nani?
Au basi. Sasa hizi mwanangu.
Pesa hizi za kwangu, za kwako baki nazo. Sema kilichokuleta.
Sawa mwanangu. Nilikuwa naomba tu kuongea na wewe dakika chache.
Huo muda sina, ila kwa heshima ya mamangu nitakupa. Twende.
Nikae baba.
Waweza lala pia.
Hey!
Wewe mzee. Aya, sema kilichokuleta.
Subiri.
Ah ah, sio kwa kunywa hayo mauchafu chafu yako.
So chafu mwanangu huu.
Hiyo sio damu ya mtu hiyo.
Si damu hii baba, hiki kinywaji kama kinywaji chengine tu.
Basi utakwenda kunywa kwako, sio hapa kwangu.
Sawa baba, kubwa ni wewe. Zima mwanangu, najua kwamba una chuki sana na mimi, ila wahenga walisema mbela muue na haki yake mpe baba.
Mpaka sasa sielewi unachojaribu kumaanisha. Hebu acha kuzunguka mbuyu. Unamaanisha nini?
Mwanangu, mimi kama mzazi najua nilikosea sana kujiunga na kundi la wachawi, na hata hivi tunavyozungumza nahitajika kukutoa kafara usiku wa leo mwanangu.
Baba, kikweli mimi umenikosea sana. Ila ni sawa, niue. Si unaona ni sawa kwako kufanya chochote? Nikukumbushe tu jambo. Malipo ni hapa hapa duniani na mbinguni ni hesabu tu. Na pia haki kwa uovu huchelewa sana, ila pale inaposimama watenda dhambi wote husaga meno. Mimi nipo tayari kutolewa kafara.
Hapana, usiseme hivyo mwanangu. Ukiona mpaka nimefika hapa kuja kukuelezea haya, jua nina mpango thabiti na siko tayari kukutoa kafara mwanangu.
Nimeshasema nipo tayari kutolewa kafara. Haina haja ya kuendelea kutumia maujanja yako. Mimi nipo tayari.
Hapana mwanangu, nisikilize mimi.
Hivi una lipi la kuniambia?
Nina mpango nilioupanga juu ya hili.
Hivi unataka niamini kwamba ulichokisema ni kweli? Eti zimu likujualo halikuli likakwisha? Basi tuseme ni kama hivyo. Haya, niambie, mpango wako ni gani?
Usijali mwanangu, nitakwambia.
Ni sawa, ila kwa sasa naomba uondoke, maanake mimi na familia yangu hatujapika.
Baba, usiwe na shaka kuhusu hilo. Sikuja kula hapa, nimekuja kuelezea hizo taarifa, maana nakujua tu wewe na chakula ni hapa.
Hivi unachojaribu kumaanisha ni kwamba mimi nina roho mbaya, si hivyo? Nikuulize swali, wewe uliyemtoa mke wako kafara kwa mikono yako mwenyewe na mimi, nani mwenye roho mbaya? Ni wewe unayekuuliza. Ila sawa, kwa kuwa ni maisha yako uliyoyachagua, ni sawa. Nimeshasema nipo tayari kutolewa kafara. Siwezi kukualika mlo pamoja na familia yangu. Unataka kuimaliza pia na familia yangu? Haiwezekani na haitoweza kuja kutokea tena.
Zima, Zima mwanangu, Zima. Yeah. Hivi huu uchawi una faida gani sasa? Sielewani na mwanangu, naishi bila mke. Mke nilimtoa kafara, watu wakala nyama, ikiwemo na mimi mwenyewe, na sioni faida yote niliyoipata zaidi ya umaskini tu na kukosana na familia yangu. Hawa wanachama safari hii, mbona kazi wanayo hawa? Lazima nicheze na akili zao. Mkuu, mkuu,
Na taarifa, inaonekana mzee Kitimbo.
Taarifa za mzee Kitimbo ninazo. Wewe nenda, niachieni mimi nitalishughulikia. Alafu uambie washirika leo tuna mkutano wa dharura usiku.
Sawa, hiyo limefikia mkuu.
Sawa.
Sawa, wakati mwema.
Asante kwa taarifa. Lazima nifanye jambo. Mzee Kitimbo sio kunibabaisha mimi.
Mkuu! Mkuu!
Zambi lolo.
Lolo.
Zambi lolo.
Lolo.
Katike tike kanyama kamijala.
Lolo.
Katike tike kanyama kamijala.
Lolo.
Zambi lolo.
Lolo.
Zambi lolo.
Lolo.
Zambi lolo.
Lolo.
Katike tike kanyama.
Washirika, mzee Kitimbo yuko wapi?
Mkuu, labda amepitiwa na usingizi.
Kanda, unaanza kuleta mzaha kwenye kazi, si ndio? Wewe endelea tu, nitakula nyama kalio hapa. Kama tunavyojua, huu ni mwaka wa kafara, na kafara hii inatoka kwa mzee Kitimbo. Kwa hivyo ni jukumu letu sote kuhakikisha mzee Kitimbo anatoa kafara, iwe mjukuu wake ama mtoto wake. Tumeelewana?
Ndiyo mkuu.
Zambi lolo.
Lolo.
Zambi lolo.
Lolo.
Katike tike kanyama kamijala.
Lolo.
Zambi lolo.
Lolo.
Zambi lolo.
Lolo.
Katike tike kanyama kamijala.
Lolo.
Zambi lolo.
Lolo.
Katana vipi?
Poa, safi tu vipi?
Viti kabisa. Unaelewa vile kifo cha Zimba kilivyotokea?
Ah, mimi hata sisitaki kabisa hizo habari. Sistaki, sipendi kabisa.
Wewe Katana, mbona unikimbia? Kuna nini kwani leo? Mbona kambe simuelewi? Kweli bangi ni mbaya sana.
Mzee Kitimbo,
Mkuu.
njoo mbele.
Naam mkuu.
Taarifa zako ninazo. Pengine unipatie sababu 10 kwa nini hutaki kumtoa mwanao kafara.
Mkuu, nani kasema sitaki kumtoa mwanangu kafara?
Mama Kato na mzee Kitoa, Una la kujitetea?
Kamwe mkuu, siwezi kataa kumtoa mwanangu kafara, ili hali nishakula wana wenzangu, na kafara yenu nimeiandaa.
Kailete hiyo kafara.
Sawa mkuu. Mkuu, kafara ndio hii hapa.
Nyama, nyama, nyama. Nyama, nyama, nyama. Nyama, nyama, nyama. Nyama.
Nyama, nyama, nyama. Nyama, nyama, nyama. Nyama, nyama, nyama. Nyama, nyama, nyama.
Nyama, nyama. Inatosha. Nyama tayari ishakuwa tayari.
Tamu sana.
Sana.
Zima zima mtamu.
Pongezi sana Bwana Kitimbo.
Shukrani sana mkuu.
Amelea, amelea.
Jitahidi kukupa maisha mazuri, lakini usiwe msiri kama babako.
Maanisha nini mama?
Babako hakuwa mwazi kabisa, ndio maana ilimpelekea kifo chake.
Kwa hiyo mama, unamaanisha kwenye kifo cha baba kuna mkono wa mtu?
Mwanangu, wewe bado ni mdogo, kuwa utajua.
Alikuwa anajifanya mjanja sana. Ama kweli leo ndo tumempata. Ataishi hivi maisha yake yote.
Achikeni hapo. Haina meno.
Sioni. Mume wangu.
Mke wangu.
Ni wewe?
Ni mimi mke wangu. Unaweza kugusa kuhakikisha.
Si ulikufa kitambo mume wangu.
Hapana, mimi sijafa mke wangu.
Kwaje?
Kwa hivi.
Golo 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 golo.
Golo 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 golo.
Golo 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 golo.
Golo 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 golo.
Chawi analilia nini?
Chawi analilia dawa.
Mwache ataona mwenyewe.
Chawi analilia dawa.
Mwache ataona mwenyewe.
Chawi analilia dawa.
Chawi analilia nini?
Chawi analilia dawa.
Chawi analia nini?
Chawi analilia dawa.
Chawi analia nini?
Odi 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 odi. Odi odi odi.
Karibu karibu. Karibuni vijana.
Sasa bwana mganga, yale maneno tuliyazungumza, kijana mwenyewe ndio huyu hapa. Tunaomba usaidizi wako.
Ni sawa, itabidi kijana mwache hapa na utaondoka na kivuli chake ili uende ukapatia wachawi, alafu utarudi baada ya siku 40. Kijana, lala hapo. Golo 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 golo.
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 Golo
golo golo golo golo golo.
Golo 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 golo.
Golo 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 golo.
Golo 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 golo.
Golo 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 golo.
Golo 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 golo.
Golo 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 golo.
Golo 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 golo.
Golo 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 golo.
Golo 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 golo.
Golo golo. Kijana, lala hapo.
Na mimi pia nilale?
Hapana. Kijana, lala vizuri. Golo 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 golo.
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 Oh golo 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 golo.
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 Golo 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 golo.
Kirungu, Mweke vizuri.
Na mkuu.
Zima, amka! Zima, amka! Zima, amka!
Mlijifanya wajuaji sana. Leo ndo mwisho wako. Unashtuka nini? Si mlijifanya mnajua kuua watu kama nilichomfanyia mwenzako. Pia wewe leo ndio itakuwa siku yako ya mwisho kwenye huu ulimwengu. Wewe ndio unajifanya kuwa mkuu wa wachawi.
Zima,
Leo itakuwa siku yako ya mwisho kwenye sura ya huu ulimwengu.
huwezi kunitisha wewe. Wewe kwangu mtoto mdogo sana.
Kanda kamba,
Zima, naona umerudi.
wala sijarudi, ila nipo kwa wakati wangu. Si nyinyi ndio mnaojifanya mnaweza kuwaoa watu ukiungana na mtoto mdogo kama huyu? Hivi kwa nini mtoto mdogo kama wewe unajihusisha kwenye mambo ya kichawi?
Ndiyo, kwani utanifanya nini?
Nilikuwa na nia ya kukuhurumia, ila kwa roho yako chafu nitakumaliza pamoja na huyu babako.
Ukweli, uchawi hauna faida yoyote isipokuwa kudhulumu, kutesa na kuzidisha umaskini katika maisha yetu. Nitahakikisha hakuna mchawi yoyote anayeendelea kuishi katika hichi kijiji.